Mheshimiwa Spika,
Jambo Agnes.
jambo.
Uko wapi?
Dar es Salaam.
Mimi niko Kongwa bwana.
Upo Kongwa nyumbani?
Niko nyumbani bwana.
Hongera, ndio umeanza kujikarantini ama?
Mdogo mdogo lazima tufuate ushauri, sio kwamba tunajifungia, lakini umakini muhimu.
Sasa Mheshimiwa Spika, jana Mheshimiwa Mbowe alitoa agizo kwa wabunge wenzake kwamba hawatohudhuria tena vikao vya bunge. Pengine sasa kwa upande wa bunge hii itaathiri vipi na ninyi mmelipokea vipi hili swala?
Asi tumelipokea kwa mikono miwili, halitushangazi. Hawa wenzetu kwa kila jambo lazima waweke upinzani, hata liwe ni janga, wao lazima watafute namna ya kucheza siasa na kuweka upinzani, jambo ambalo halina maana hata kidogo. Wabunge ni timu moja. Wewe huwezi kuamrisha katika timu, unatoa tu wachezaji wako, wachezaji wangu tokeni, bila hata kujadiliana na wenzako, kukaa mkazungumza. Na hii ndio dictatorship ambayo inazungumzwa kwenye chama cha Chadema kwamba amri za namna hizi zina matatizo kwa ujumla wake. Sasa ni kujibu swali lako. Amri yake hiyo haitubabaishi chochote, kwa sababu wabunge wa CCM ni zaidi ya 80%.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo wana uwezo wa kukaa na kuendesha bunge bila wasiwasi wowote.
Ndio.
Swala la corona ni janga la dunia, na sisi Tanzania limetupata, hakuna anayebisha hilo.
Ndio.
Kwa hiyo na sisi tuzile wabunge, kwa hiyo serikali sio na hata kushughulika na hiyo corona. Kwa hiyo watu wote tuondoke, tuzile tu kama alivyofanya yeye. Kwa mfano, na mimi nasema haya, na wabunge wengine wote kaeni majumbani, alafu basi. Kweli hiyo, huo ndio uongozi? Kwa hiyo mimi nadhani yeye tumwache na mambo yake, na sisi bunge hatushangai. Wabunge wa Chadema ni wabunge ambao wana bahati mbaya sana, kazi yao ni kuamrishwa tu. Leo nendeni, leo msiende, leo kama watoto wa primary vile. Wana bahati mbaya sana wabunge wa Chadema, na wanalalamika sana kwangu kama spika wao. Kimya kimya, na ndio maana unaona hiki chama mara watu wahame, mara yani habadilishi tabia huyu bwana
Ndio.
ya kuwa na uongozi wa pamoja, uongozi wa kujadiliana na wenzako, kuona nini hakifanyike. Hivi nani anataka kuona mtu anakufa? Bwana, nyinyi hapo EATV hamjafunga studio. Somehow lazima maisha yaendelee. Hatuwezi kuresign wote, yani tukanyoosha tu mikono basi. Haiendi hivyo. Tunazidi kuombea Mungu, wenzetu wametangulia. Na kumbuka, si lazima kwamba kila aliyepata virusi hivi kwa wabunge amepatia ndani ya ukumbi wa bunge. Wabunge ni watu wanaosafiri sana. Shunting ni kubwa, hasa Dar es Salaam, Dodoma, kubwa sana. Na wanakutana na watu wengi. Na hili jambo la kuambia watu wabadili tabia, kubadili tabia sio jambo rahisi. Wengine hata ukimwambia mara 10, yani kubadili tabia inakuwa ngumu. Kwa hiyo ni jambo la taratibu, watu wanazidi kuelewa, tunazidi kuona hata sisi wenyewe kwamba jamani, tusipobadili tabia matokeo yake ndio haya. Lakini mwisho wa siku lazima tuombe Mungu kama rais wetu alivyotushauri. Na sisi tunajipanga kumaliza kazi ya bunge haraka iwezekanavyo.
Lakini Mheshimiwa Spika, licha ya Mheshimiwa Mbowe kutoa hayo kwa viongozi wake, lakini alitoa ushauri pia kwa wabunge wengine wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia akaona kama ikiwezekana na bunge pia liangalie namna ya kufanya vikao vyao kwa zile kamati maalum.
Huo ushauri wake alimtolea wapi?
Kulingana na taarifa yake aliyoitoa jana, alishauri pia kwa wabunge wengine.
Yaani yeye yuko Dar es Salaam huko anashauri mambo kwenye Twitter, kwenye WhatsApp, kwenye nini, na kuamrisha yuko Dar es Salaam kweli? Huwezi ukawa na wenzako mkazungumza. Mimi nakwambia sitaki kuingia sana, lakini ana uongozi ambao una mapungufu sana. Uongozi wake ni wa kibabe. Sasa ubabe huo awafanyie wabunge wake wa Chadema, haina shida, lakini hawezi kulifanyia bunge. Hawezi kulifanyia bunge hata kidogo.
Kwa hiyo Mheshimiwa Spika,
Hatufanyi kwa sababu tunataka. Ni wajibu wa kitaifa huu, ni wajibu wa kikatiba. Mbowe huyu huyu tukiachia serikali ianze kutumia fedha bila kuwa imepitishwa bungeni, huyu huyu atakuja na hoja za kusema kwamba serikali inatumia fedha bila kupitishwa na bunge. Lengo lao ni kutengeneza crisis katika nchi.
Tunayo crisis ya corona, wao wanapika crisis nyingine.
Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, labda ikitokea Mbowe akataka mkae na nyinyi, mtakuwa tayari kupokea mawazo yake kama ambavyo alishauri?
Wala sipo tayari tena, yeye aendelee na hizo methodology zake, kwa sababu katika muda mfupi ujao tutamaliza bunge, hakuna mashaka. Tutamaliza bunge, kila kitu tutakuwa tumemaliza. Katika muda mfupi uwezekanao, kwa kuzingatia kwamba tuna tatizo la corona. Na toka tumeanza sio kama hatujazingatia kama kuna tatizo la corona, tumejitahidi kubadilisha mambo mengi sana. Tunakaa masaa 4 tu.
Ndio.
Tunatumia mitandao kwa kiwango kikubwa sana.
Ndio.
Tumewatawanya kwa wabunge kwenye kumbi mbalimbali. Tunafanya usafi wa hali ya juu. Tumeweka kila vifaa, hakuna juhudi ambayo hatujafanya. Na muda wa bunge nao tumeusqueeze ili kuupunguza, lakini kazi iweze kuisha.
Ndio.
Kosa letu ni nini?
Labda pengine sasa kama bunge mna mpango labda wa kuwafanyia vipimo wabunge wote kama itawezekana, ili kujua hali zao na kama atatokea atakaye.
Kila yule ambaye anajihisi vibaya anafanyiwa vipimo. Tunachofanya hatutangazi tu. Kila anayejihisi kama vile kidogo hayuko vizuri anafanyiwa vipimo.
Ndio.
Ndiyo.
Okay, siku za hivi karibuni mlitangaza kwamba mbunge mwenzenu amepata maambukizi ya virusi vya korona. Pengine hali yake ipoje mpaka sasa hivi? Hivi
Kule mwanzo anaendelea vizuri, hakuna mashaka yote.
hali yake iko nzuri?
Vizuri kabisa kabisa, ila bado lazima siku zile zipite za karantini, afanyiwe check tena, afanyiwe check nyingine, lakini yuko vizuri kabisa kabisa kabisa. Ni kati wale ambao sio kwamba aliugua, alikutikana na virusi, katika wale wanaoitwa, yani mtu anaweza kupata hivyo virusi lakini
Kuonesha dalili.
usiugue.
Okay.
Kwa hiyo unawekwa tu mahali unapumzika na unapata yale matibabu haya yanayofanywa na practice mbalimbali hizi, lakini si kwamba anaumwa, hapana.
Haya Mheshimiwa Spika, nikushukuru sana.
Asante, kila laheri, na niwaasi na nyinyi mjikinge na corona. Corona ni tatizo kubwa sana lipo nchini kwetu, na mwisho wa siku tuombeane wote, maana hatujui